Kujitokeza kwenye shughuli hiyo?
Asante sana. Kitu ya kwanza nataka kusema ni kwamba we sema idadi ni ndogo sana, sababu sisi tumegonga kama 60%. Inajulikana ya kwamba uchaguzi wa marudio watu kawaida huwa hawatoki, na si sana sana kutoka. Nataka uangalie uone Meru ni mbali sana na Nairobi. Watu wengi sana hufanya kazi Nairobi, na wengine wanafanya hata nchi zingine, watu wanaenda far and wide kutafuta biashara. Lakini sasa saa ile kulipeanwa hii short notice ya uchaguzi, saa ingine wengine unjipata inakuwa ngumu sana wao kutoka kwa kazi mahali wanafanya, hata wengine hata kupata ruhusa, tuseme mtu anafanya kazi nje ya nchi inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo mimi naweza kusema Tigania East mahali nimetoka tumegonga 60% na hiyo inaonekana wamejitokeza vizuri. Yes.
Na tuzungumze kuhusiana na mustakabali. Uchaguzi umekamilika, lakini kuna idadi kubwa ya Wakenya ambao hawakushiriki kwenye uchaguzi huu kutokana na maoni yao kwamba hawangepata haki kwenye uchaguzi wenyewe.
Yes.
Hii ni nchi moja, tuseme constituencies 290.
Yes.
Tunaposonga mbele, mustakabali ni upi? Suluhisho ni lipi?
Kwanza wacha nikwambie kitu moja. Kama unangojea siku ile sisi wa Kenya tutaongea lugha moja, kufikiria the same way na kukubaliana opinion ikuwe yote, sisi wote tumekubaliana, hiyo wakati haitawahi kufika. Hakuna ile wakati watu wote watasema tumeelekea pande hii, lakini lazima Kenya iendelee. Hata ukaahirishwe isemekane ni after ikuwe ni siku zingine 30, bado kutakuwa na mtu ambaye ako na difference in opinion. Kwa hivyo sasa vile tumechaguana, sasa ni kuendelea mbele na Kenya. Hakuna ile siku itakuwa watu wote wamekubaliana. Vile unaona hakuna siku ile watu wote wataingia kwa chama moja, hivyo hivyo basi hakuna ile siku Wakenya wote wataamua kwenda pande moja, but the majority will always win mahali ambao kuna wengi. Na kwa sasa hivi sasa sisi Jubilee ndio tuko na wengi, tuko na following, we have the majority. Yes, so the majority will have their way always. Yes.
Naam, shukran sana. Tutazidi kuzungumza tukisubiri matokeo ya mwisho kutoka kituo cha kujumlisha kura kule Nairobi. Kumbuka kuwa kanuni za uchaguzi zinaelekeza kuwa afisa msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge anapotangaza matangazo yake ya zile kura ambazo wawaniaji wamepata zinakuwa ni za mwisho. Hata afisa msimamizi kule Nairobi hawezi kuzibadilisha, na hivyo tutazidi kuangazia maeneo bunge yote 9 katika eneo hili ama kaunti hii ya Meru, tukitarajia kupata matokeo ya mwisho kutoka.